Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba Media, ni siku nyingine tunakutana hapa na leo ninaenda kuzungumza na Friji Bovu David Pasco kwenda kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimejiri weekend iliyomalizika kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Lakini leo tujikita sana kwa Young Africans ambao hesabu zao zimeanza kuwatoa watu jasho, ni zile unakopa hapa unaweka hapo, ukitoa hii unaweka hii. Kwa hiyo mambo ni mengi. Niko na David Pasco ataenda kuzungumzia hapa, yeye hesabu shuleni alikimbia. Kama alikimbia shuleni, Young Africans wanamrudisha kwenye hesabu tena. Yeye ni mchambuzi wa soka atatuambia Young Africans nafasi yao ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Nikukumbushe kwa msimu huu tulikuwa na timu nne ambazo zinashiriki hatua ya makundi, lakini mpaka hivi sasa timu ambayo inaonyesha uhai na mahesabu yamekuwa makali ni wananchi Young Africans, mabingwa mara nyingi na mabingwa watetezi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mimi ni Binti Po Imelda Po, mwenzangu Director Moji yuko upande wa nyuma kamera na hakikisha unapata kila kitu kwa uzuri zaidi. Naenda kuungana na Friji Bovu, yeye agandishe hesabu zimo. Hapa ni mwananchi.
Mbona kwanza director mbona amenuna?
Si mwananchi, mwananchi amepiga hesabu ofisini, tunapiga hesabu tumemaliza karatasi.
Unajua msio analetea watoto mwananchi. Mbona hesabu za Yanga kidogo nafuu kuliko za Simba? Unajua hesabu za Simba zile walikuwa wanapiga kwanza wamfunge Esperance, tukimpiga Esperance Sportive de Tunis tuna tatu.
Sasa Simba
Tukaenda tukampiga Petro Atletico de Luanda tuna tatu. Tunakuja tunawezana na Stade Malien tuna tisa. Na kweli Simba zile hesabu zao ndio zilikuwa nzuri.
Zilikuwa nyepesi.
Kwa sababu mfano wangeshinda Esperance, wangempiga Petro na wangemkazia wangempiga. Wanamweza Stade Malien wangekuwa na tisa. Kwa sababu ukiangalia huyo Esperance kapigwa na Stade Malien. Si ndio?
Ndio.
Tayari Malien ana pointi 11, ameenda zake bila mechi ya mwisho.
Ndio.
Mechi ya Simba angeitupa hata asingekuwa na habari nayo. Sasa Esperance ana sita na yule pale ana sita. Petro de Luanda. Kwa hiyo Simba angekuwa na tisa mechi ya mwisho, hata kama Esperance angetoka sare tena na Petro wangekuwa na nane, Simba tayari ana tisa. Kwa hiyo hesabu ya Simba kama vile ilikuwa inakubali, lakini hesabu za Simba ilikuwa njia ngumu sana. Sasa
Lakini pia na mwenendo wa matokeo yao namna walivyokuwa wanacheza.
yao, yes, pointi mbili wameburuza mkia, Simba wanatia aibu nchini. Na kusema kweli Simba saizi hawana jeuri ya kuzungumza na mtu yoyote. Yaani Simba eti leo aje ajinasi bwana kunywa kahawa sehemu. Sisi Simba bwana. We Simba wapi bwana?
Atakumbushia historia.
Historia hiyo haichezi sasa. Umeniuliza maswali mazuri sana ya Yanga.
Ndio. Vipi?
Unajua kuna hesabu za gawanya na kutoa na jumlisha. Yanga hesabu zao ni magazi juto. Magazi juto. Mshawahi kusoma magazi juto? Mabano. Yaani unaweka kwenye mabano.
Hapo hapo kwenye magazeti unapata kujumlisha, kutoa, kugawanya. Hapo hapo unapata.
Yes. Kwa sababu nimesema magazi juto kwa sababu Yanga kwanza wanaweka kwenye mabano. Wana mtihani wa kushinda goli tatu alafu yule kule afungwe na wala asipate hata goli moja.
Ndio.
Sababu tayari yule jamaa tayari ana positive, ana plus ya moja, ana goli moja zaidi.
Zaidi.
Yanga ana hasi ya mbili, ana negative ya mbili.
Kwa magoli mawili.
Yes, kwa hiyo Yanga atakuwa apate goli tatu. Lakini yule FAR Rabat kule afungwe. Ndio maana nimesema magazi juto, mabano, gawanya, jumlisha, toa, ndio unapata hesabu hiyo. Sawa? Mfano wewe hapo Emelda una mabwana 10.
Kulikuwa mna hesabu nyingine.
Nisikilize, una mabwana 10. Sawa? Sawa?
Ndio.
Ni mfano.
Mfano.
Unatoa mabwana watano. Kwanza kabla ya kutoa, wewe una mabwana 10, unajumlisha mabwana wengine watano. Unawagawanya kwa mabwana watano tena, alafu unatoa kwa mabwana watano, unabaki wangapi? Magazi juto hiyo. Unaona vizuri? Kwa hiyo Young Africans sasa hivi wanatumia magazi juto. Mabano, gawanya, jumlisha, toa.
Nazidisha juu.
Nazidisha pia iko hapo. Sasa shughuli inapokuja ni kwamba wakati wanacheza mechi yao, the same time wakati wa mechi inachezwa Yanga na JS Kabylie, Ahly na FAR Rabat wako mzigoni. Hakuna kuigiziana majibu hapo. Yanga wanasikizia kule na huko wanacheza mechi yao. Mimi katika kitu Yanga wananichukiza ni kitu kimoja. Sitaki kusikia Yanga anatoka, anabaki, naumia sana. As a media personality, lakini pia mchambuzi, lakini pia content creator na Mtanzania pia. Nina vitu vingi sana vya kuumizwa na Yanga wakitoka. Kwa sababu ndio tegemeo letu wa Tanzania. Simba shughuli yao mafi shughuli. Ambaki Yanga. Sasa Yanga sisi watu wa content tutaishije wakitolewa? Ndio matatizo yanakoanzia. Sasa hapa naongea kwa uchu wa sisi watu wa media. Si ndio? Hata nyinyi. Haya mtaanza kukimbizana cost. Mtapata viewers nyinyi. Fountain Gate mtapata viewers nyinyi. JKT Tanzania bwana moja mtapata viewers nyinyi.
Watano 20 10, lakini Yanga 20,000, 50,000, 40,000, watu wanaishi, si ndio? Lakini Yanga kwa nini wamekuwa wa mwisho kila siku kupiga hesabu zao za mwisho mwisho?
Imekuwa mara tatu mfululizo sasa.
Alafu ni mfululizo. Kuna shida iko pahala kwa watu ambao wanafanya study za hizi game, lakini pia kurejea vizuri. Yanga wafanye marejeo yao vizuri ili ufanikiwe. Siku zote unatakiwa kujua ulianguka wapi ili uweze kunyanyuka, sio umeanguka ukaanguka tena. Umeanguka kwenye dhambi fulani ya uzinzi, kesho tena kwenye dhambi ya uzinzi, utakuwa mpumbavu wewe. Angukaga badala kwenye dhambi zingine, uzinzi tu wewe, wizi wa kuku, iba basi, hata vitu vinavyoeleweka. Yanga Afrika wanaangukia hapa kwenye dhambi hiyo hiyo,
Wanaanza lakini hawajui namna kuzimalizia mechi.
Yaani wanaanguka kwenye dhambi moja, kitu ambacho ni kibaya sana. Yanga alitafuta nafasi kwa CR Belouizdad Akaipata, alipigwa goli tatu, akaova, akapiga nne, akafanikiwa, akaenda.
Akaipata.
Yanga anatafuta kwa MC Alger, Anatafuta tu sare jamani, Yanga Afrika goli moja tu pengine pia akashindwa pale kwa Mkapa, moja, only one goal akakosa.
Sare tu.
Viongozi walienda huko Dodoma, kwa kuna heka nyingi sana ile mechi. Leo Young Africans anasubiria amuombee yule jamaa FAR Rabat afungwe, na kati Ahali mwenyewe tayari ameshafuzu, lakini anataka labda aongoze kundi. Lakini tunaangalia aina hizi timu, Waarabu kwa Waarabu waga tunajua shughuli yao, ingawa kuna uhasama mkubwa Egypt na Morocco. Hawapendani wale jamaa, walishikiana hadi visu ile mechi iliyopita hadi FAR Rabat akafungiwa, lakini mwisho wa siku wanacheza na Ahali ambao FAR Rabat ukiangalia individual player, individual brilliant, mchezaji moja moja sio wanyonge kihivyo eti kwamba oh watafungwa tu. Ahali anaweza kashinda, lakini pia akapata tabu pia kumfunga vile vile, na hata FAR Rabat anaweza kashinda pia mechi. Kwa hiyo sisi tupige hesabu za Yanga, wale tuwaachie shughuli yao. Kwa sababu leo mimi siwezi kuanza kufikiria mara mbili kwamba namfikiria Yanga bado nimfikirie FAR Rabat. Mimi maisha yao siyawezi. Yanga ndo wafanye biashara kwa sababu wao ndo wameanywa, wamewakoroga.
Wao ndio walianza kuyakanyaga.
Wameakanyaga. Unafungwa na Ahli bado unakomana, unashindwa kukaza, unatoka naye sare, hesabu ikaharibika hapo. Sasa leo Yanga atakuwa mpige JS Kabylie goli tatu. Yanga akitaka jambo lake anaweza kumpiga JS Kabylie yule hata nne tano, amejaa tu kwenye mfumo imo tano, kawaida, lakini unamfunga alafu unamwombea yule kule afungwe, pia ni mtihani mwingine.
Hiyo inawezekana.
Lakini JS Kabylie anaweza akaja akakukazia vile vile. Hivi muangalia mechi zao tatu walizocheza. Kwanza amefungwa na nani? Kafungwa tu na nani? Na Ahli peke yake. Katoka sare na Rabati. Lakini alifungwa na FAR Rabat mechi ya mwisho. Lakini ukiangalia ni sare sare, katoka sare na Yanga, katoka sare na FAR Rabat kule kwake, akatoka sare pia na Ahli. Lakini kafungwa na Rabat, kafungwa pamoja na Ahli. Ahli walifunga goli nyingi. Baada ya pale, unajua jamaa walisajili, wameimarisha sana kiungo chao lakini pia ukiangalia eneo la ulinzi pia wako bora sana. Kwa point yangu mimi ni kwamba sio wa kuwachukulia poa poa kwamba eti oh, huyu jamaa anaweza nikampiga goli tano, goli sita kawaida. Na ndio wachezaji wanagongesha miamba vile. Wanakosa magoli vile. Unaweza kupata nafasi tatu, nne, tano na bado ukapoteza. Mimi kama ndo kocha wa Yanga, maana kocha huyo wa Yanga ndo anaanza kuwafelisha maisha ujue. Watu wanamchekea kwa sababu wanaona Yanga ina perform kwenye ligi na wanaona pia Yanga wamekusanya walau pointi nyingi na vitu kama hivyo. Wao walikuwa wanataka makundi, hii robo finali walikuwa kama advantage. Lakini mbona wanaitaka sasa hizi? Kwa hiyo Yanga walikuwa wanatufanyia unafiki. Huyu mwamba anashindwa,
Huyu tunamzungumzia Bwana Pedro.
Pedro Gonçalves anashindwa kutumia silaha alizonazo na pia anashindwa kuongea na wachezaji wake vizuri. Mfano mtu kama Damaro Camara yule, unamwambia kuna vitu vingine unnecessary usifanye uwanjani, matukio mengine ambayo hayana madhara sio lazima. Sasa Damaro kila saa wangu wangu anataka kucheza kichina pale ndani. Kuna muda faulu zingine anacheza katikati ya uwanja haina madhara, haina effect yoyote. Lakini kuna muda lazima umwambie as a defensive midfielder, hebu play kwa akili, cheza kwa brain, kwamba kuna muda kweli sasa hii kadi ya timu. Sasa yeye sio kadi ya timu, anajivisha tu madude, ana kadi ya njano anapotea. Na siku hizi muda akishaingia shughuli inaharibika. Muda anaonekana ameshuka sana, ameshuka sana uwezo. Lakini Depu nafasi hazipo. Hebu niambie kabla Dube hajaingia, Depu amepiga on target ngapi? Nakuuliza. Ngapi? On target ngapi kapiga? Za madhara. Ameingia Dube anapata clear, ndo angekuwa Depu angefunga, lakini je, why Dube alivyoingia nafasi ndo zinapatikana? Kwa nini? Kwa sababu Dube anapenda kutembea uwanjani huku na huku kwenda kujitafutia. Depu yeye Striker, yani standing striker ambaye yeye anapenda kusimama pale.
Yuko pale mwishoni.
Sasa kocha kwa nini asijiongeze? Pacome hayuko kwenye mchezo, mudi ya Pacome iko chini, hana mudi.
Mudi kamwacha da.
Pacome kuna mambo mengi sana nje ya uwanja na anahangaika nayo yule. Yanga wapaswa kumbania, kumfungia ndani na kumwekea walinzi yule jamaa. Mara huku mara kule, mara huku mara kule. Pacome anapaswa
Ushakutana naye kwenye kaka.
uliza hapa watu wa Yanga wanakuambia wao wenyewe wanakutana na Pacome maeneo mengi sana. Mchezaji mkubwa kama Pacome, edge inaondoka ile. Leo ndo alikuwa anatakiwa aanze kuwalipa Yanga Afrika. Najua msimu jana Pacome alideserve kuwa MVP, lakini ndo tuzo hazijatoka. Lakini msimu ule mwendelezo wa Pacome hatuoni. Sijui unanipata vizuri. Pacome ameanza kudrop hata kwenye ligi, lakini pia kwenye michuano ya CAF ambaye ndo anategemewa. Juzi anapoteza mipira, akipigwa pasi anaona pasi kama kala moto mpira ule. Lakini pia hata namna ambavyo anajaribu kudribble, anapoteza sana mipira, pasi zake hazifiki. Yeye ndo kuibeba timu lakini amekamatwa. Sasa kama amekamatwa, kwa nini kocha asijiongeze? Hapo ndo nasema failure ya kocha wako Pedro Gonçalves. Kocha wako.
Kocha wananchi.
Weka Dube ndani, Pacome njoo nje baba upumzike sasa.
Max na hivi hivi.
Max sasa mzigo ulikuwa umemzidi ule. Max anafanya vitu vingi unnecessary uwanjani. Bwana harusi yeye, MC yeye, DJ yeye. Sasa ndo nini? MC awe mmoja tu. Bwana harusi kazi yake kuingia kula sherehe yake. Sasa Max atataka akakabe, Max atataka ajaribu kufunga, Max atataka ajaribu kushoot, ajaribu kutoa pasi. Ah no. Na kila mchezaji lazima afanye majukumu yake. Sasa ndio maana nilikuwa nasema hapa, Dube akicheza pembeni kama winga, alafu nyingine akala labda Pacome. Okelo punguza tu. Okelo alikuwa anapoteza muda pale, sio? Ili timu ishinde lazima kuna muda tutumie. Haya, Mzize amepona. Ndani ya muda mfupi tu ameenda kuwa na impact kuliko kina Depo. So kwangu mimi tayari ana machaguo mengi sana, lakini kichwa chake kocha Pedro Gonçalves bado hajaweza kujua na kutambua umuhimu wa wachezaji alionao.
Ona yamechangia.
Lakini laiti angekuwa anaweza kufahamu hilo, leo hii FAR Rabat Yanga angekaza, angetoka hata sare. Leo tungekuwa tunazungumza Yanga habari nyingine hapo. Lakini Yanga huyo hata angefanikiwa kupata goli, Dube sampata amekosa nafasi mbili tatu zile. Lakini wai hawapeleki mipira kambani, alafu wanakuja kupiga hesabu dakika za jioni. Magazi juto sasa. Haya, wanamfunga JS Kabylie goli tatu.
Inawezekana kwa wananchi.
Yanga wanaweza kumfunga JS Kabylie goli tatu, lakini nategemea JS Kabylie wamekujaje. Wakija wakicheza low block alafu wakawa wanafanya counter attack, unawafanyaje wale? Umewaangalia mechi zao zilizopita?
Unazuia.
Wanazuia sana alafu wana nishati, wana energy sana wale. Lakini je, wachezaji wa Yanga wanatumia nafasi ambazo wanazipata kwa usahihi? Huo pia ni mtihani mwingine. Kwa hiyo Yanga anamuombea saizi Ahli. Leo Yanga leo amekuwa mashabiki wa Ahli. Yaani Yanga Afrika leo wanaambia Ahli baba, tuambie hata kama ni shilingi ngapi tukupe bwana. Yaani walau tuambie tu sisi tufurahie maisha, kwa sababu Ahli leo ndo ameshika pumzi ya Yanga. Ahli leo ndo ameshika uhai wa Yanga. Leo Ahli ndo anakuwa rafiki wa Yanga. Yanga unafiki kwenye mpira huu. Kama jana Arsenal tulivyokuwa marafiki wa Liverpool jana. Ndo Ahli sasa hivi na Yanga. Lakini ujiulize maswali. FAR Rabat ule ni timu tu ya kawaida? Sio timu ya kawaida ile. Kwa hiyo hesabu za Yanga ni ngumu, na kama hata wakienda wanapaswa kubadilika sana. Yaani wanapaswa kujua kushinda mechi zao mapema kabla ya mabalaa yasije yakakuta huko mwishoni.
Pengine Young Africans wasipofuzu hatua inayofuata robo finali, hesabu zikawa ngumu ama hesabu zikashindikana, tutategemea kelele kama za majirani zao mara baada ya kutolewa, matumaini yalivyoisha wakaanza kelele na kuanza kugawanyika.
Yanga hawana kelele kwa sababu wao si waliaminishwa. Unajua Yanga walikuwa wajanja. Ushawahi kubeti? Kuna ile kubeti ile unasema ashinde au atoke sare. Ile handicap ushawahi kuibeti ile? Kwamba ashinde au atoke sare. Ndo Yanga walicheza hiyo. Au ile GG both team to score kwamba atafunga au na mimi nitafunga huko, si ndio? Yanga walijua mapema kwamba likitokea la kutokea, viongozi sisi tuko salama. Tuko safe na mipango yetu mjini. Hamna mtu ambaye anatusumbua kwenye maisha yetu. Sisi tumeshasema sisi maisha yetu sisi tunataka makundi. Makundi tumepata mjapata. Haya mengine ya robo ni kimbelembele chetu. Tumejaribu kutikisa maji tumeshindwa. Kwa hiyo wao mashabiki wa Yanga hawataumia kwa sababu tayari walishaaminiishwa hilo. Lakini watakaoumia ni wale watu wa mpira kwa sababu walikuwa wanajua Yanga wana uwezo wa kwenda robo. Wameshaenda robo. Yaani just imagine Yanga ameshamfunga hadi Mamelodi Sundowns goli zikikatalio. Wameshajaribu kwamba mara kadhaa wameshawahi kufika maeneo mazuri. Huko robo, huko finali washakufika. Leo eti wameshtukia mchezo bana, sisi tunataka tu makundi. Ilikuwa ni namna ambavyo viongozi walikuwa wanajaribu kuwaweka wachezaji wao.
Walikuwa hawataki mzigo mkubwa kwao.
Walikuwa hawataki mzigo mkubwa, lakini kingine Walikuwa wanataka mashabiki wao wasiamini kwamba wanaweza, lakini huko mbele wakiwa na wachezaji kambini, tunataka nusu finali, tunataka finali, lakini huku mashabiki wameshaambiwa bwana, sisi mzigo wetu ni makundi. Kwa hiyo walikuwa wanacheza na akili za mashabiki. Kwa hiyo mashabiki hawataumia sana, watakaoumia ni wale ambao kwamba tuna uwezo ilikuwa, lakini watu tumeshindwa. Yaani tuna uwezo wa kumfunga Farabati sisi. Tulikuwa na uwezo wa kumfunga Ahali pale Guantanamo. Tumeshindwa kwa nini? Kwa hiyo hao watu wenye mpira wao ndio watakuwa wanaumia, ila mashabiki wa oya wataona viongozi washatuambia. Wanaolia leo ni Simba, maisha yao hawajazoea. Kuishia makundi sana hadi wanaanza kushikana uchawi kwamba oh, Mangungu apepewe, Mangungu apepewe, Mangungu apepewe, Mangungu apepewe, Mangungu apepewe.
Maana wametoa milio wiki iliyopita Mpira umekuwa na mambo mengi siku hizi.
Mara ghafla Mo bwana tusamee sisi yale maneno tuliolishwa tumekuja kujiridhisha sio kweli.
Wamepewa VAR wacheka.
Mara baada ya VAR wamepewa VAR wanasema oh bwana sisi tunaomba msamaha. Sisi tuliosema Mo atoe hela, Mo anatoa hela na simu anapokea. Sasa mwanzo kwa nini mliongea hivyo? Kwa hiyo wale jamani ndumila kiwili. Leo hii hata wakipata shida na atakuwa anawaamini. Unajua ni shida eh? Jaribu kusimamia. Hata masaa 72 hayajafika, watu washaomba msamaha.
Kumrazi mapema.
Kwa hiyo Simba amechanganyikiwa. Kuanzia viongozi, mashabiki na wachezaji. Yaani Simba saizi hakuna pa kushika. Ugali moto, mboga moto. Wote wamechanganyikiwa kwa wakati wao. Sasa hizi ukisikia matatizo ya afya ya akili, ile changamoto ya afya na akili ni kweli aisee. Sasa hivi Simba wanayo. Wewe leo Simba ukimuuliza habari ya CAF Champions League anakuambia hamna shida, sisi tushakufa ganzi. Wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Sasa hapa unasema amekufa ganzi leo. Ahmed amesema kwamba Simba asali na maziwa ndo hii hapa.
Yule naye nani umemtaja?
Ahmed amesema Simba asali na maziwa ndo hii hapa.
Jamani mshikaji wangu, lakini jamani, hebu nyama zake basi na yeye. Moje, mwambie. Moje, mwambie.
Naona Loemba huko.
Kuna muda usiwa Kadiri unavyoaminisha mashabiki.
Chama amezaliwa upya.
Acha basi hata watu wacheze hata mechi mbili. Sasa ni kweli ni kazi yake kama ofisa habari. Simpangi cha kuzungumza afisa habari. Anapaswa kuwapamba wachezaji wake. Ndio ameajiriwa kwa ajili hiyo. Lakini kuna muda lazima uanze kupima, je, leo kweli mchezaji huyu ka perform vizuri dakika alizocheza. Inatosha mimi kuanza kumpa hizo sifa na hizo credit? Na wao wachezaji wanabweteka kwa sababu wanasikia tumepambwa, tunapata hype na vitu kama hivyo. Mwache mchezaji afe kwanza akutane na JKT. Papatu papatu kweli kweli mtu amekamatwa akutane na Azam pale. Akutane na Yanga alafu aanze kusema oh bana tuna mtu Loemba outstanding performance sijui nini. Nani Anicet Oura mashine. Mechi moja ile unaanza kumsifia mchezaji. Watu wametoka kwenye huzuni, wametoka kwenye shida, wametoka kwenye maumivu makali, unaanza kuwaambia eti oh Simba maziwa na siagi na asali. Wewe Simba maziwa na siagi na asali wana pointi 2. Simba maziwa siagi na asali, Kibu anaanza kwenye first 11 eti ndo striker pale. Wewe uone hata kocha wako ana matatizo. Kwa nini usije na uchambuzi uliosimama Ahmed Ally useme bwana kocha wetu kuna mahali anafeli. Anaanza na Kibu Dennis kama false number 9 wakati nje una Selemani Mwalimu. Mwalimu alivyoingia si uliona? Mwalimu. Hivi Kibu na Mwalimu nani anatakiwa kuanza pale?
Mwalimu.
Kocha ana shida katika eneo la kiufundi. Alafu wachezaji kweli anao, lakini kwa nini hawatumii wachezaji pasavyo? Wewe una Mwalimu, unacheza na Kibu kama namba 9. Ana shot on target, anaeka mle ndani kama unga wa ngano yani. Unga wa ngano ushaikuona? Kibu D.
Kwenye kila kitu.
Kwenye kila kitu unga wa ngano ule. Umepata vizuri? Una Mwalimu. Haya, so yuko wapi? Kimataifa?
Hana kadi.
Lini sio ambata kadi kimataifa?
Sasa atakuwa na umu.
Wewe umechanganyikiwa eh?
Mwenye Simba inanivuruga.
Na unaumia na Simba yako.
Ya kwangu ya wote.
Mwalimu must start. Mwalimu ndo anapaswa kuanza kama striker namba 1 pale. Alafu tia Loemba pale chini, weka mtu anaitwa Anicet Oura ale mbavu moja, Libasse Gale mbavu nyingine. Mpanzu saizi na Kibu ameshachoka. Alafu ule Mpanzu ule Simba atajutia kwa nini walikubali kubaki naye. Wangemwachia tu aende akatafute maisha. Mtu ameshawaambia jamani, mimi nataka niondoke. Nataka niende nikatafute maisha sehemu nyingine, haya yale pale sasa anawafanyia. Anagusa mpira haufiki hata pale, hata mtoto mdogo apige mashuti ya vile. Miguu haina nguvu, miguu haina sifongo. Yaani magoti yake ya Mpanzu hana sifongo. Unajua sifongo?
Yameishia
laini, magoti saizi yale hayana mlenda yale magoti. Uroto umeisha. Uroto wa Mpanzu umeisha.
Tumalizie NB kwa makocha nani timu zote mbili. Waambie neno Young Africans, waambie neno Simba. Tumalizane mimi na wewe leo.
Simba ajipange msimu ujao.
Kwenye ligi kuu nako ushaotoa.
Kwenye ligi? Hamna bado. Simba ano kwenye ligi wameshachwa point 4. Mpaka nione Mimi sio kama hao kina Ahmed.
Mchezo mmoja.
Mimi Simba mpaka nione wale wachezaji mizunguko mitano wamechezaje. Kwa sababu leo anaweza kufurahisha, kesho akakuliza, akulaza na viatu. Kwa Simba ili kumwamini kwanza mpe mechi mizunguko mitano hivi wacheze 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 wazoeane. Alafu naanza kukupa hesabu. Lakini pia wakati unaomba wewe ufanye vizuri, umuombe Yanga apoteze kwenye ligi. Yanga anafungwa na nani sasa? Yanga anafungwa na nani?
Anacheza na Azam.
Azam anamfunga Yanga. Yanga Afrika. Wewe unajua Yanga kwenye ligi. Ligi ndio yao. Yaani kote huko Yanga ikeni. Na sasa hivi Yanga wameshakuwa wajanja. Wameshajua Simba wao waga wanatamba kimataifa. Wanajua wamefanya nini. Simba wako wapi?
Kwa ligi ya ndani sasa.
Haya kwa Mkapa pale Simba anafanya nini? Anapasuka tu kila kukicha, si ndio? Yanga wamehama hawajahama? Walioachia manyoya ni nani pale? Yanga wajinga. Yanga wanajua kabisa kwamba sisi kimataifa huko shughuli yetu mafi shughuli huko sisi hatuwezi. Huyu anasifiwa kila kukicha kwamba oh mara nafasi ya tano, oh mara finali, oh mara robo finali nane.
Haya.
Huyo kila siku anasifiwa yeye. Okay, sasa ngoja tuonyeshane makali. Huko hamuendi na huko kwenye ligi hamfanyi chochote. Haya, Simba atafute kazi ya kufanya.
Mpira umewashinda.
Oi.
Wananchi hujawaambia neno na hesabu zao.
Yanga hesabu za magazi juto ili mfanikiwe. Fanyeni kila mnavyoweza muweze kushinda mechi yenu, magoli mengi, lakini pia wakati huo mumuombee Ahali pia amfunge Rabati. Kwa sababu yule Rabati akipata tu point moja Yanga mtakuwa nguvu zenu mmetumia bure. Unajua ni ile kama umetumia nguvu mpiga mtu saba, alafu ule Ahali naye ameruhusu jamaa ametoka sare au kapasuka. Hapo watu wataumia sana.
Naambia unaoga lakini
Alafu unajua ubaya wake nini? Yanga anatumia silaha zake zote, alafu ligi inakuja, wachezaji wamechoka. Wanaanza kupotea na kwenye ligi pia. Kwa hiyo wanapaswa kucheza pia wakibakiza pia akiba ya nishati, kwa sababu wakitoka tu hapo ligi inaendelea. Hakuna kupoa. Kwa kwangu mimi nafikiri ni mechi ya kimkakati, kocha atulize akili. Zimbwe anaanza. Boka si unaona ameingia tu akachoma. Kwa nini ulimtoa Zimbwe kwanza? Pedro, kwa nini ulimtoa Zimbwe? Kwa nini ulimtoa Zimbwe?
Wanasema eti kwani Zimbwe hajaambiwa kwamba anatakiwa kumaliza muda akiwa uwanjani?
Yaani we Pedro, Zimbwe unaona ni wa kucheza nusu nusu yule. Ile dude limecheza consecutive 8 years akiwa na Simba Sports Club. Hajawahi kulala, hajawahi kupumzika, maskini ya Mungu. Hajawahi kuumwa hata mafua yule mtu. Mafua tu Zimbwe hajawahi kuumwa, mafua. Anajitunza yule bwana. Ameona nisihangaike mjini, ameoa. Ana utulivu. Leo eti Zimbwe, eti Boka eti ndo anaenda kumsaidia. Boka mtu amezima mpira mbele yake anaangalia eti anakaa hivi. Nini sasa anakuwa anafanya bwana? Boka huyo. Yule Boka mpe mechi za Mashujaa, mpe mechi za JKT, mechi ngungo ngungo zile akahangaike nao. Zimbwe anatumia akili, brain, yuko smart, control yake, cross anazozipiga, anavyorudi, anavokaba. Alafu yule ni captain material kabisa ile, anajua namna ya kupanga wachezaji wake. Wewe unatu akiingia muda, akiingia Boka, shughuli inaishaga hapo.
Mechi inaharibika.
Huyu kocha wa Yanga kama naye ana maslahi ya Yanga kutokwenda robo finali, aanze kutuambia sisi watu wa content. Tuna hasira sisi. Boka wewe bwana, Boka kula mkeka. Kama ataingia asubirie mechi zingine, mechi ngumu ngumu mpe Zimbwe. Alafu Pacome kama amechoka, sio lazima ukome naye. Tayari una Dube anaweza kacheza, Mzize ameshapona. Na Pacome pia apunguze starehe. As a professional player, nini wadudu? As a professional player, Pacome Zouzoua apunguze starehe. Mwenzake Aziz Ki unaona eh? Azizi ameshaondoka Wydad, yuko zake kule Libya saizi. Kaja juzi kwa Davido pale. Na Hamisa anaonekana anapenda starehe. Kwa hiyo jamaa wanatoka huko mbali wakuja kwa sababu huku kuna starehe. Huyu Pacome bahati mbaya hadi mchumba wake tunamjua. Wanapiga piga ma snap, mapicha. Mara wamekutana jikoni.
Enjoy.
Mara sijui nini. Enjoy basi afu fanye vizuri. Unajua ukifanya vibaya tu kwenye ligi yetu, alafu unapiga piga picha mara unaonekana onekana ma video video ma Snapchat yale ma TikTok. Watu wanajua sababu umekasirika mwenyewe na vitu vya vizito hivi. Sababu ni hii hapa. Si ndio? Sasa hii ni mbaya. Ficha basi vitu vyako, kwani hawafanyi? Watu wengi wanafanya. Haya, wewe niambie Max afanye? Ni mchungaji ni kweli afanye?
Lakini Max unatafuta ugomvi na wananchi.
Siku nini? Ana upako wa kuficha vitu. Sasa Pacome ameachia mambo yake. Kwa hiyo akifeli tu watu wana shida iko pale.
Shemeji yetu anahusika.
Hebu atulie bana, afanye kazi yake, awasaidie Yanga. Yanga wanamlipa mshahara mzuri. Mchezaji wa kusaidia timu yeye ndo kwanza anapo Yanga.
Haya, asante.
Haya. Haya.
Tukutana Young Africans wakiwa robo finali.
Zanzibar nitaenda.
Utaenda robo?
Nipokee Zanzibar.